Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi nyuma kidogo hadi mnamo mwaka 2003 na tunakutana na movie moja ya kibabe inaitwa The Hulk. Na kiuhalisia sasa niko na mpango wa kufanya breakdown ya movie Incredible Hulk ambayo kutoka mnamo mwaka 2008, kwa sababu sasa movie Incredible Hulk ni movie pekee ya Hulk ambayo ipo katika ulimwengu au timeline ya ulimwengu wa MCU. Ila kwa bahati mbaya sasa ile movie ya mwaka 2008 Incredible Hulk haikutoa origin story kuhusu Hulk ni nani, katoka wapi na anaelekea wapi. Ila kwa bahati nzuri sasa hii movie ya The Hulk ya mwaka 2003 ilitoa intro kujua origin story ya Hulk ni nani, kazaliwa wapi na jinsi gani sasa huyu jamaa wetu anaitwa Bruce Banner alibadilika kutoka mtu wa kawaida na kuwa The Hulk. Na kwa upande mwingine sasa, ingawa hii movie yetu mwaka 2003 ya The Hulk ingawa haipo sasa katika ulimwengu wa MCU, ila kiuhalisia sasa movie Incredible Hulk ilitoa element mbalimbali katika movie ya Hulk, na vile vile pia ilichukua baadhi ya character ambao tuliwaona katika movie ya The Hulk. Na swali kubwa sana kujiuliza, je, movie yetu mwaka 2003 ya The Hulk inahusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na movie yetu inatupeleka moja kwa moja hadi mwanzoni kabisa wa miaka 60, na tunakutana sasa na mwanasayansi mmoja anaitwa David Banner. Na kwa hint ya fasta fasta, David Banner sasa ndio mzazi au baba yake mzazi au jamaa wetu anaitwa Bruce Banner aka The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na David Banner alikuwa ni mwanasayansi ambaye alikuwa amebobea katika masomo ya genetics. Umeona mpaka hapo? Na tafiti yake kubwa kabisa ilikuwa ni jinsi gani sasa ya kuongeza kinga katika mwili wa binadamu. Na David Banner sasa alikuwa amefocus katika mambo ya DNA. Yaani alikuwa akiamini kitu kimoja kwamba kama ukiweza kuibadilisha DNA ya binadamu, basi bila shaka utakuwa na uwezo wa kuongeza kinga ya binadamu. Na David Banner aliamini kitu kimoja kwamba kama ukiweza kuimprove kinga ya binadamu, basi kuna uwezekano mkubwa wa binadamu akawa na uwezo wa kuishi milele. Kwa hiyo sasa David Banner kama David Banner alifanya experiment ya majaribio kwa kutumia wanyama mbalimbali au viumbe mbalimbali. Na mfano mzuri kabisa alimtumia kiumbe ambacho kinaitwa starfish. Na kwa washikaji ambao wanamfahamu vizuri, starfish ni kiumbe ambaye sasa ukimkata mkia wake, mkia wake una uwezo wa kurudi tena. Umeona mpaka hapo? Kwa kama ni kitu kimoja kwamba kama akitumia DNA ya starfish pamoja na wanyama mbalimbali na kubadilisha DNA ya binadamu, basi kuna uwezekano mkubwa binadamu kwa binadamu kama akiumia, basi mwili wake ule unaweza kufanya recovery yani. Yani kwa mfano kama mtu bora ulimkata mkono, kuna uwezekano mkubwa ule mkono kuja kuota tena. Alafu kwa mfano kama mtu ulimchana ngozi, basi kuna uwezekano mkubwa ndani ya muda mfupi ile ngozi ikajifunika na mtu akaweza kupona. Kwa in short sasa hili ni bonge moja la project ambayo ili attract sasa taifa la Marekani, na ubaya zaidi ili attract sasa jeshi la Marekani. Na mara nyingi sasa aina hizi za project zinakuwa ni project moja za hatari kinoma yani. Na kama tulivyoona katika movie ya Oppenheimer, jeshi la Marekani kama jeshi la Marekani liliamua kutenga eneo special ndani ya jangwa na kuwaweka wanasayansi wao pamoja na familia zao ili waweze kufanya hizo experiment. Na vile vile pia kwa upande wa David Banner sasa ile project yake pia ilikuwa ni project ya hatari. Umeona mpaka hapo wakaamua sasa wamtengeneze eneo special ndani ya jangwa pande za California ambako atakuwa anaishi na familia yake, na vile vile pia kwa kuna viongozi fulani wa kijeshi ambao watamonitor au watafanya uangalizi wa project yake. Na ndo hapa tunakutana sasa na karakta moja muhimu sana katika ulimwengu wa MCU inaitwa Thaddeus Ross aka Thunderbolt. Umeona mpaka hapo? Na hii character sasa ilikuwa ni character ambayo sasa ilikuwa ikimsimamia David Banner katika research zake, na ni character ambayo tumeiona sana katika ulimwengu wa MCU, na vile vile pia tutaiona tena katika ulimwengu wa MCU kupitia movie ya Captain America 4 Brave New World. Na ni character ambayo itakuwa chini sa mchizi mmoja anaitwa Harrison Ford. Na mwanzoni kabisa utafiti wake ulikuwa mgumu kimtindo, ila baadaye kabisa ni mwishoni kabisa wa miaka 60 David Banner alipata majibu aina fulani. Yani in short sasa majibu yake yalikuwa positive alipokuwa anatumia majani. Umeona mpaka hapo? Ila baadaye sasa akasuggest kwa jeshi la Marekani kama huu ni muda mwafaka sasa wa kuanza kutumia experiment, yani kufanya experiment kwa kutumia miili ya binadamu. Ila kwa bahati mbaya Thaddeus Ross alikataa katakata, akasema bwana haiwezekani kutumia hii experiment kwa ajili ya mwili wa binadamu. Na kitu kidogo ilitoka kasi yani kati ya David Banner pamoja na Thaddeus Ross aka Thunderbolt. Umeona mpaka hapo? Sasa ikafika hatua David Banner kama David Banner akaamua kujifanyia experiment katika mwili wake. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa ni kipindi ambacho alikuwa akiishi na mke wake, na mke wake kama mke wake sasa alifika kipindi akatamani kupata mtoto, ila kwa bahati mbaya David Banner alikuwa anajijua kabisa ndani ya mwili wake kuna sumu hizi, umeona, ambazo zinatokana na experiment ambazo alikuwa anazifanya ndani ya maabara yake. Umeona mpaka hapo? Ila ndani ya kichwa chake pia akafikiria kitu kimoja, bwana, okay, kama akifanya mapenzi na mke wake kuna uwezekano mkubwa sasa akahamisha, umeona, zile seli zake za manii ndani ya mwili wake kutoka ndani ya mwili wake na kuingia moja kwa moja katika mwili wa mke wake, na huyu mtoto sasa bila shaka atakuwa na zile elementi ambazo yeye alikuwa nazo, na bila shaka pia huyu mtoto sasa ambaye atazaliwa na hivi vimelea vya gamma radiation atakuwa ni mmoja wa watu muhimu sana katika experiment yake. Na kwa bahati nzuri walifanikiwa kupata mtoto wa kiume na wakampa jina Bruce. Umeona mpaka hapo, aka Bruce Banner, ambaye ndo baadaye sasa atakuja kuwa The Hulk katika ulimwengu wa MCU. Na kama kawaida David Banner akaendelea kufanya experiment au majaribio katika mwili wa mtoto wake huyo. Umeona mpaka hapo? Ila kuna kitu kimoja cha ajabu sana ambaye mama yake Bruce Banner alikuwa akikiona kwa mwanae Bruce huyo. Umeona mpaka hapo? Yaani dogo Bruce kwanza alikuwa ni antisocial, yani alikuwa hawezi kabisa yani kuongea na watu na kusocialize. Umeona mpaka hapo? Na issue ya pili, udogo alikuwa akiumia, ilikuwa simple sana kupona yani, umeona? Na ni issue ambayo sasa mke wake huyu alikuwa anashindwa kuielezea. Umeona mpaka hapo? Ila baadaye ikafika hatua sasa David Banner kama David Banner akagundua kitu kimoja kwamba ndani mwili wake seli kama seli zile ambazo zimesababishwa na gamma radiation zilikuwa zina take over zile seli za mwili wa binadamu wa kawaida. Kwa kama ni kitu kimoja, kuna uwezekano mkubwa kabisa huyu mwanae akabadilika na kuwa monster aka dubwana kubwa kubwa. Umeona mpaka hapo? Kwa akapata akili moja, okay, kama akishindwa kutafuta kinga kwa ajili ya mwanae basi njia pekee ni kumuua mwanae. Na kweli sasa David Banner alishindwa kupata kinga kwa ajili ya kumuokoa mwanae, na kwa bahati mbaya sasa wakati akiwa na mpango wa kumuua mwanae Bruce Banner, mama yake anatokea, na kwa bahati mbaya kile kisu kile ambacho kilitarajia kuingia katika mwili wa Bruce Banner kinamuua mama yake Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Na hii kitu sasa ilisababisha matatizo makubwa sana kwa Bruce Banner. Yaani Bruce Banner kushuhudia ile issue ya mama yake kufariki dunia ndani ya macho yake ilisababisha bonge moja la tatizo katika ubongo wa Bruce Banner. Ikafika hatua sasa ubongo wa Bruce Banner uka shut down. Yaani in short sasa ilikuwa ni bonge moja la trauma ambalo ilisababisha Bruce Banner asahau kila kitu katika maisha yake. Na ni kipindi ambacho sasa Bruce Banner alikuwa ni mtoto mdogo sana wa takriban miaka 4. Na vile vile David Banner sasa wakati anafanya mauaji ya mke wake, umeona, aliamua kulipua maabara yake. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo jeshi la Marekani likaamua kumchukua David Banner na kumwingiza jela kwa takriban miaka 26. Na hii jela haikuwa jela ya kawaida, yani ilikuwa ni jela ya watu ambao wameathirika kisaikolojia, au in short jela ya machizi yani. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine pia Thaddeus Ross kama Thaddeus Ross akaamini kitu kimoja kwamba huyu mtoto Bruce Banner kuna uwezekano mkubwa naye pia yani akawa amerithi zile tabia za baba yake mzazi, au akawa amerithi ule uchizi wa baba yake mzazi. Na tunaona hapa Bruce Banner kama Bruce Banner akashukuliwa na kwenda kuishi katika familia ya kambo. Na hii familia sasa ilikuwa ni familia ya watu wa Krenzler. Kwa hiyo in short sasa jina lake likabadilika kutoka Bruce Banner na kuwa Bruce Krenzler. Umeona mpaka hapo? Na aliishi na familia vizuri, akafanikiwa kumaliza high school na vile vile pia akaingia chuo kikuu na kwenda kusomea sasa mambo ya nuclear physics pamoja na biochemistry. Na kama tunavyofahamu sasa Bruce Banner ni mmoja wa majini wakubwa kabisa katika ulimwengu wa MCU. Na kama tunavyoona hapa sasa alikuwa akifanya kazi kama mwanasayansi, umeona, katika chuo kikuu cha UC Berkeley. Umeona mpaka hapo? Na hichi chuo kikuu cha UC Berkeley tumekiona vizuri kabisa katika movie ya Oppenheimer. Na ndani ya maabara pande za UC Berkeley ndo tunakutana na dada mmoja hivi anaitwa Betty Ross. Na Betty Ross kama Betty Ross alikuwa na mtoto mmoja mzuri, na vile vile pia alikuwa ni mwanasayansi. Na cha kuongezea tu alikuwa ni demu wa zamani wa Bruce Banner. Na sababu kubwa kabisa ya kuachana ni kwamba Bruce Banner kama Bruce Banner alikuwa ni antisocial. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Betty Ross alikuwa ni mtoto wa Thaddeus Ross. Ambaye Thaddeus Ross sasa alikuwa na historia, umeona, na babake Bruce Banner aka David Banner kama tulivyoona sasa katika zile sini za miaka 60. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia Bruce Banner pamoja na Udem Betty Ross kwa pamoja walikuwa wanafanya kazi katika lab aina moja, na research yao sasa ilikuwa inaendana sana na research ya David Banner. Umeona mpaka hapo? Yaani mpango wao mkubwa kabisa ilikuwa ni kutengeneza mwili wa binadamu ambao unakuwa na uwezo wa kufanya cell regeneration. Yaani cell regeneration inamaanisha kitu kimoja kwamba kama mtu akijikata basi kuna uwezekano mkubwa ile ngozi ikajifunga faster. Umeona mpaka hapo? Na research yao sasa walikuwa wana combine zile gamma radiation ambazo tumeziona naona katika research ya David Banner pamoja sasa na teknolojia moja inayoitwa nanotechnology.
Na majina ya sayansi yasikuchanganye sana, yani ni vitu moja ambavyo ni very simple, nitavielezea vizuri nikipata nafasi ndani ya deep dive. Na vile vile pia tulipata cameo za watu wakubwa wawili katika ulimwengu wa filamu. Mtu wa kwanza kabisa kwa mwingine alikuwa ni Stan Lee, ambaye kwa sasa tunafahamu alikuwa ni marehemu, na vile vile pia alikuwa ni mmoja wa macreator wa character ya Hulk. Na kwa upande mwingine pia tulipata nafasi ya mchizi mwingine ambaye naye pia sasa alikuwa ni mwigizaji wa karakta ya Hulk katika TV show ya Hulk ambayo ilikuwa imetoka sasa miaka ya 70. Umeona mpaka hapo? Tukiingia tena sasa katika utafiti ambao kwa kufanya Bruce Banner ni kwamba sasa utafiti wake ulikuwa hauendi vizuri. Umeona mpaka hapo? Yaani wakitumia sasa is nanotech pamoja na gamma radiation, umeona, kwa ajili ya kufanya cell regeneration. Kwa bahati mbaya sasa hii experiment ya kutumia vyura, hawa vyura walikuwa wanakufa kwa kulipuka, yani wanapasuka yani. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya au bahati nzuri sasa kuna kampuni moja inaitwa Atheon. Ni kampuni moja vya kijeshi yani. Ilikuwa imeona kuna uwezekano mkubwa sasa wa kutumia teknolojia katika hii maabara kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Kwa hiyo in short walikuwa na mpango wa kuinunua hii maabara iwe chini sasa ya utawala wa kijeshi. Na ni kitu ambacho sasa Bruce Banner kama Bruce Banner alikuwa akipendi kabisa. Alikuwa akiamini kitu kimoja kwamba hii teknolojia ambayo anaitengeneza ilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia watu, ila sio kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Na kwa bahati mbaya sasa kiongozi ambaye alikuwa kiongozi katika hii kampuni ya Atheon ako mwingine alikuwa ni mchizi mmoja ndio Talbot, na mchizi Talbot sasa alikuwa ni mpenzi wa zamani wa udemu anaitwa Betty Ross. Kwa unaweza kusema sasa hii kampuni Atheon ilikuwa ni moja ya evil corporation ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kwa upande mwingine pia David Banner mshua wake na Bruce Banner anatoroka katika jela la machizi na anaingia moja kwa moja sasa pande za UC Berkeley. Umeona mpaka hapo? Na mpango mkubwa kabisa kuingia hizi pande ni kumonitor jinsi gani Bruce Banner anafanya kazi na vile vile maybe kutumia hii maabara ya Bruce Banner kwa ajili ya tafiti zake zile za miaka 60. Na anaingia pande za UC Berkeley sasa baada ya kumuua mmoja wa wafanyakazi katika hii maabara. Na siku moja sasa katika mishemishi ndani ya maabara, huyu mchizi mmoja anaitwa hapa anafanya mistake sasa katika hii mashine moja inaitwa Gamma Sphere, na ni mashine fulani vya Gamma Sphere ambayo inatumika sana katika tafiti za nuclear physics. Na kwa bahati mbaya sasa ndani ya circuit inapata short, na hii short inasababisha gamma radiation kutoka katika mirija ya Gamma Sphere. Ila kwa bahati nzuri sasa Bruce Banner anatokea anafanikiwa kumuokoa hapa, ila kwa bahati mbaya sasa hizi gamma radiation zote zinaingia katika mwili wa Bruce Banner. Na kiuhalisia sasa gamma radiation zilitakiwa kumuua Bruce Banner, ila kwa bahati nzuri Bruce Banner anaendelea kuishi. Umeona mpaka hapo? Na issue ilimshtua sana Betty Ross kwa sababu sasa ilikuwa ni kinyume na principles za sayansi. Umeona mpaka hapo? Na baadaye kabisa ndo tunaona sasa David Banner anaenda kukutana na mwanae huyu kwa mara ya kwanza kabisa kwa zaidi ya miaka 30. Na kwa mwingine sasa alikuwa ni Bruce Banner. Na David Banner hapa anamwambia Bruce Banner kuwa yeye David Banner ndiye baba yake. Umeona mpaka hapo? Na hichi kitu Bruce Banner alikuwa akiamini kwa sababu katika maisha yake yote alikuwa anaamini kitu kimoja kuwa wazazi wake walifariki dunia. Na hapa pia David Banner aligundua kitu kimoja kwamba ile formula yake ya miaka 60 pamoja na experiment yake ambayo akifanyia kwa mwana wa kiume wa Bruce Banner kuna uwezekano mkubwa ikawa imefanya kazi, kwa sababu sasa ile dozi ya gamma radiation ambayo ilimpiga Bruce Banner haikumuua. Umeona mpaka hapo? Kwa kama kitu kimoja kuna uwezekano mkubwa huyu mwanae sasa akambadilika na kuwa super soldier. Umeona mpaka hapo? Akaamua sasa kuchukua unywele wa mwanae na kwenda kufanyia experiment katika maabara ile ya Bruce Banner pande za UC Berkeley. Na baadaye kabisa ndo tunaona kwa mara ya kwanza kabisa Bruce Banner anabadilika na kuwa The Hulk. Na tunagundua kitu kimoja kwamba ili Bruce Banner abadilike na kuwa The Hulk ilikuwa lazima ashikwe na hasira. Umeona mpaka hapo? Na hapa hasira yake ilikuwa ni kwamba sasa alipata taarifa kwamba hii kampuni ya Atheon ilikuwa na mpango wa kuchukua maabara yake kwa nguvu. Umeona mpaka hapo? Na baada ya kubadilika sana kuwa The Hulk akaamua kuvunja vunja maabara nzima na vile vile pia akaamua kuitupa ile Gamma Sphere nje ya maabara. Umeona mpaka hapo? Na baadaye kabisa ndani ya maabara ndo anakutana na baba yake mzazi. Umeona mpaka hapo? Na baada ya kumuona baba yake mzazi ndio anaanza kukumbuka kwamba okay, huyu ni kweli alikuwa ni baba yake mzazi. Na kwa bahati mbaya sasa wakati anapata zile kumbukumbu anagundua kitu kimoja kwamba kuna kitu kimoja kibaya sana ambacho kilitokea kipindi kile alipokuwa mtoto mdogo. Umeona? Ila hii issue sasa hakuielewa vizuri yani. Akaamua kuvunja mlango na kupotea. Umeona mpaka hapo? Na akimbilia moja kwa moja sasa katika nyumba ya demu wake wa zamani yule AK Betty Ross.
Na kwa bahati mbaya ni kipindi ambacho sasa Thaddeus Ross alikuwa akimsaka Bruce Banner kwa udi na uvumba. Kumbuka sasa alikuwa akihofia kitu kimoja kwamba kuna uhusiano mkubwa sana Bruce Banner akawa kama babake mzazi David Banner. Na kwa bahati zaidi sasa alikuwa akihofia kitu kimoja kwamba huyu Bruce Banner yupo karibu sana na mtoto wake wa kike huyu aka Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine sasa tunaona hapa Betty Ross anagundua kitu kimoja kwamba kitu ambacho kilimtrigger Bruce Banner kubadilika na kuwa Hulk kitakuwa na uhusiano mkubwa sana wa babake mzazi huyu anaitwa David Banner. Na tunaona hapa Betty Ross anaamua kumsaka David Banner na kumkutana naye. Umeona mpaka hapo? Na baada ya maongezi hapa kwa pale, David Banner anagundua kitu kimoja kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa Betty Ross akaamua kutengeneza dawa ambayo itamkiwa mtoto wake wa kiume huyu Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Na hichi kitu David Banner alikuwa akipendi yani, kwa sababu mpaka sasa alikuwa kashaona kabisa ile project yake muona ya kumtengeneza mtu mwenye DNA nzuri pamoja na kinga nzuri ilikuwa imeingia vizuri kabisa kwa maana ya kiume aka Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa David Banner akaamua kuingia deep zaidi katika yale mambo ambayo tumeyaona sasa kupitia High Evolutionary kupitia ulimwengu wa MCU. Yani in short sasa akaamua kuwachukua mbwa na kufanyia mutation kwa kutumia gamma radiation. Umeona mpaka hapo? Akawachukua mbwa akawanusisha sasa ile nguo ya Betty Ross na akaamua kuwatuma moja kwa moja ili waende kumuua Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Na vile vile kabla sasa muona ya kutuma mbwa kwenda kumuua Betty Ross, akaamua kumpigia simu Bruce Banner kwamba okay, nimewatuma mbwa kwenda kumuua demu wako wa zamani. Umeona mpaka hapo? Na ni kipindi ambacho sasa huyu jamaa anaitwa Talbot sasa ambaye ni kiongozi wa kampuni ya Atheon anamoja kwa moja kwenda kumzingua Bruce Banner. Umeona? Ila hapa tunaona sasa Bruce Banner kama Bruce Banner ni kipindi ambacho alikuwa akijiandaa kwenda kumuokoa Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Sasa hii situation au migongano kati yake na Talbot ilimfanya Bruce Banner apandwe na hasira, na tunaona hapa anabadilika na kuwa The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na anaamua sasa kumpiga vibaya sana Talbot kutoka kampuni ya Atheon, na vile vile pia anasoma moja kwa moja na kwenda kumuokoa mpenzi wake zamani huyu Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Na hapa tuna mpambano mkubwa sana kati ya mbwa pamoja na The Hulk. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa wakati anapambana na mbwa, kwa bahati mbaya Bruce Banner alimkamata shingo Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya zaidi ilikuwa ni ndoto fulani ambayo Betty Ross alikuwa akiiota kwamba Bruce Banner alikuwa akimkamata shingo yeye kama yeye Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Na hii kitu sasa ilimfanya Betty Ross amuogope sana Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo akaamua kumpigia simu babake mzazi Thaddeus Ross, na Thaddeus Ross sasa akaja na jeshi lake, na kwa bahati mbaya wakamkamata Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Na walimkamata baada ya kumpiga sindano ya usingizi. Umeona mpaka hapo? Na baada hapo wakamchukua moja kwa moja sasa wakampeleka katika ile kambi ambapo Bruce Banner alikulia akiwa mtoto mdogo. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa huyu jamaa Talbot huyu ambaye ni kiongozi wa Atheon akaamua kumchenga Thaddeus Ross na kuongea na serikali ya Marekani, na serikali ya Marekani ikamruhusu sasa kumchukua Bruce Banner na kumweka moja kwa moja ndani ya maabara hizi za kampuni ya Atheon. Umeona mpaka hapo? Na madhumuni makubwa kabisa ya kampuni ya Atheon ilikuwa ni kuchukua DNA ile ambayo ilikuwepo katika mwili wa Bruce Banner ili waitumie sasa kutengeneza masuper soldier. Yani kama tulivyoona sasa katika movie ya Captain America The First Avenger, ajenda kubwa kabisa ya taifa la Marekani ilikuwa ni kutengeneza masuper soldier. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya katika zile harakati zile za kuchukua DNA kutoka katika mwili wa Bruce Banner aka Hulk, game ilikuwa tight. Yani kama unavyojua sasa mwili wake mshikaji yani ni mwili mmoja ambao uko very strong. Umeona mpaka hapo? Na katika zile harakati kwa bahati nzuri za Bruce Banner anafanikiwa kutoroka. Na katika zile harakati sasa za Bruce Banner aka Hulk kuchomoka katika makao makuu au kampuni ya Atheon, kwa bahati mbaya tunaona hapa kiongozi wao huyu Talbot anafariki dunia baada ya kulipukiwa na bomu hili ambalo lilidunda sasa katika mwili wa Bruce Banner aka The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na hapa tuna mkimbizano mkubwa sana katika jeshi la Marekani pamoja na The Hulk. Umeona mpaka hapo? Ila walifanikiwa sasa kumkamata The Hulk baada ya The Hulk sasa kuchukuliwa na ndege na kupelekwa moja kwa moja sasa nje ya space. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji ambao wanajua vizuri mambo ya space au walifanikiwa kucheki movie mbalimbali ambazo zinahusu mambo ya galaxy nje ya dunia, sasa joto linakuwa limeshuka na vile vile pia kuna hakuna oxygen. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa, baada ya Hulk kupelekwa juu kabisa ya dunia, mwili wake ulianza kuganda taratibu na vile vile pia alikosa oxygen. Na kutokana na hilo sasa mchizi akazimia na mwili wake kuanza kudondoka kutoka nje ya space na kuangukia ndani ya bahari. Umeona mpaka hapo? Na baada ya kuangukia ndani ya bahari sasa baadaye akafanikiwa kuzinduka. Umeona, baada ya kuzinduka sasa anakuja kukutana face to face na udemu wake wa zamani anaitwa Betty Ross. Umeona mpaka hapo?
Na kitu kimoja muhimu kabisa katika ulimwengu wa MCU ni kwamba sasa watu wachache sana ambao wana uwezo wa kumpoza Bruce Banner, mmoja wapo kwa mwingine alikuwa ni udada anaitwa Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa jeshi la Marekani wanafanikiwa kumkamata Bruce Banner aka The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine sasa umeona baba yake na Bruce Banner aka David Banner anaamua sasa kutumia ile DNA ya mwanae wa kiume Bruce Banner pamoja na nanobots katika maabara ya Bruce Banner na kujiingiza ndani ya mwili wake. Na kutokana na hilo sasa mwili wake pia unabadilika, sasa unakuwa na nguvu zile za gamma radiation ambazo alikuwa nazo, na vile vile pia pamoja na nanobots. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa David Banner anabadilika na kuwa karakta moja katika ulimwengu wa MCU ndani ya comics inayoitwa Absorbing Man. Na absorbing sasa ni neno fulani vile lugha ya mashenzini ambayo inamaanisha kunyonya au kufyonza. Umeona mpaka hapo? Kwa mchizi kama mchizi, nguvu yake kubwa kabisa alikuwa na uwezo wa kunyonya DNA ya vitu ambavyo anavigusa. Umeona mpaka hapo? Kwa mchizi kama mchizi sasa akiamua kugusa chuma basi mwili wake unabadilika na kuwa chuma. Umeona mpaka hapo? Na vile vile mchizi kama mchizi akiamua kugusa maji mwili wake unabadilika na kuwa maji. Umeona? Tunaona hapa kwa bahati mbaya anafanikiwa kumuua mlinzi huyu. Ila sasa ingawa kweli kabisa David Banner alibadilika na kuwa Absorbing Man ambayo ni nguvu moja kubwa sana ndani ya MCU, ila kwa bahati mbaya sasa seli zake au mwili wake ulikuwa ni unstable. Umeona? Kwa hiyo sasa ili kuwa stable sasa alikuwa akihitaji zile seli au nguvu fulani ambazo zipo sasa katika mwili wa mwanae huyu aka Bruce Banner aka The Hulk ndani ya ulimwengu wa MCU. Na tunaona hapa sasa mchizi kama mchizi anaamua kuwa dawa na jeshi la Marekani kwamba yuko pale yeye kwa ajili ya kuonana na mwanae. Umeona mpaka hapo? Yani kama muage fulani hivi. Umeona mpaka hapo? Ila kiuhalisia nia yake ilikuwa ni kuwa karibu na Bruce Banner ili afanikiwe sasa kupata ile nguvu ya Bruce Banner aka The Hulk. Na tunaona hapa sasa katika maongezi yao David Banner anajaribu sana yani kumfanya Bruce Banner awe na hasira ili sasa Bruce Banner abadilike na kuwa The Hulk, na vile vile pia David Banner afanikiwe sasa kunyonya DNA ambayo iko katika mwili wa The Hulk. Umeona mpaka hapo? Na hapa katika maongezi sasa Bruce Banner ndo anakumbuka kwamba okay, kitu ambacho kilisababisha mama mzazi kufariki kwa mwingine alikuwa ni David Banner aka baba yake mzazi. Na tunaona hapa sasa David Banner anafanikiwa kunyonya umeme huu na anabadilika sasa na kuwa mtu umeme. Yani shoti mwili wake wote ule unakuwa ni umeme. Umeona mpaka hapa? Na baada ya hapo tulikuwa na mpigano mkubwa sana yani kati ya Absorbing Man aka David Banner pamoja na mwanae The Hulk aka Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Na mpambano sasa ukawatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umeona mpaka hapo? Na ile eneo ambalo wakipigana sasa ilikuwa neno moja vile ajabu ajabu. Umeona? Na tukaona sasa hapa Absorbing Man aka David Banner mwili wake ukawa unabadilika sasa kutoka kuwa miamba na baadaye kuwa maji. Yani in short alikuwa na uwezo wa kunyonya nguvu ya miamba na vile vile pia alikuwa na uwezo wa kunyonya nguvu ya maji. Na kila anaponyonya nguvu ya miamba anabadilika na kuwa miamba, na vile vile pia kila anaponyonya nguvu ya maji anabadilika na kuwa maji. Na hapa The Hulk aligundua kitu kimoja kwamba seli za mwili wa baba yake huyu David Banner ziko unstable. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo inamaanisha kitu kimoja kwamba kadri sasa David Banner anapozidi kunyonya nishati mbalimbali katika ulimwengu unaomzunguka, kuna uwezekano mkubwa seli zake zile zikaanza kutanuka na kupasuka, umeona, kupotea ndani ya ulimwengu. Umeona mpaka hapo? Kwa kutokana na hilo sasa Bruce Banner akamwachia umeona David Banner aendelee kwenye nishati za hapa na pale. Na hichi kitu sasa watu sasa wanajeshi wa Marekani waligundua hicho kitu, na kutokana na hilo wakaamua sasa kutuma bomu la gamma radiation. Yani ni bomu fulani ambalo limetengenezwa kutumia gamma radiation. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo bomu lilipotupwa sasa katika ile eneo ambapo Bruce Banner akapigana na babake mzazi David Banner, ile bomu lilivyolipuka nishati yake ikaingia moja kwa moja katika mwili wa David Banner. David Banner sasa akapasuka na seli zake zikatawanyika ndani ya ulimwengu. Na hii njia sasa ni njia ambayo sasa naweza kusema sasa jeshi la Marekani lilifanikiwa kumuua, umeona, David Banner kwa sababu seli zake zilitawanyika katika chembe ndogo ndogo zisizoonekana. Na vile vile pia kwa bahati nzuri hawakufanikiwa kuona mwili wa Bruce Banner, ila theory yao ilikuwa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Bruce Banner akaendelea kuishi, kwa sababu tunakumbuka kabisa yani ile miale ya gamma radiation ilikuwa haina nguvu yoyote yani katika mwili wa Bruce Banner. Umeona mpaka hapo? Kwa njia pekee sasa ya kuwa na nia ya kumkamata Bruce Banner ilikuwa lazima wamtrack, umeona, Betty Ross katika njia yoyote ile ya mawasiliano. Kijua kitu kimoja kwamba njia pekee ya kumkamata Bruce Banner ilikuwa lazima wajue sasa ni mtu gani ambaye anawasiliana naye, na bila shaka atakuwa si mwingine, atakuwa ni Betty Ross. Umeona mpaka hapo? Na baadaye tunaona sasa hapa Bruce Banner alikuwa pande fulani za Latin America huko akisaidia watu maskini yani, umeona.
Na kwa washikaji ambao wamefanikiwa kuangalia movie Incredible Hulk ya mwaka 2008, inaanzia pale ilipoishia movie yetu ya The Hulk ya mwaka 2003. Na ndio maana sasa nikaamua ku review kwanza hii movie ya 2003 kabla tujaingia katika movie ya Incredible Hulk ya mwaka 2008, kwa sababu sasa ingawa hii movie ya mwaka 2003 haipo katika timeline ya MCU, ila ni muhimu muhimu sana kujua origin story ya The Hulk, na vile vile itatusaidia kuelewa vizuri movie ya Incredible Hulk. Na kwa ujumla hii movie kwangu mimi ilikuwa ni movie ya kwanza kabisa ya The Hulk kuiangalia, na niliangalia kitambo sana kipindi hicho nikiwa mtoto mdogo, yani umeona katika vibandaumiza pande za Uswahilini. Na kwa ujumla hii movie mimi niliipenda, ingawa kuna baadhi ya watu hawakuipenda kutokana na issue za CGI. Na binafsi hii movie naipa alama 7.5 juu ya 10, na nikipata nafasi hapo kesho tutafanya breakdown ya movie ya Incredible Hulk. Kwa review zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.